من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya tuloisoma ni aya ya 16 ya Suratul Isra'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, wa idha aradna an nuhlika qaryatan, na tunapotaka kuangamiza mji, nchi au watu, amarna mutrafiha, tunawaamrisha wale waovu wake, waovu wa mji ule, fafasaqu fiha, basi hufanye uharibifu katika mji ule, fahaqa alaiha alqawlu, kisha kauli ya adhabu inawathibitikia, fadammarnaha tadmira, kisha tunawaangamiza maangamizo makubwa. Hii ni Suratul Isra'i aya 16. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darsa iliyopita tulizungumza kuhusu kanuni ya usababishi na tukatoa mifano mingi sana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huendesha mambo yake yote kupitia sababu. Lakini baada ya kueleza kwa kirefu namna ambavyo maumbile kuanzia mbingu, ardhi, sayari na miili yetu inavyokwenda kwa mujibu wa asbab, kitu kimoja kinasababisha kingine na kingine kinasababisha kingine mpaka tija fulani inapatikana. Na tukaonesha kwamba mwanadamu anaweza pia kutumia kanuni hiyo akafanya kitu ili kisababishe kitu ili kisababishe kingine na kuendelea. Hivi ndivyo Mungu alivyotupa mamlaka katika dunia hii. Ukishajua tabia ya vile vitu, unaweza kusababisha jambo fulani litokee. Na tukasema amali zote za mwanadamu zinasababisha mambo, zinaweza kusababisha mambo ambayo ni ya kheri kama ambavyo zinaweza kusababisha mambo ambayo ni ya shari. Halali ilipokuwa ni halali ni kwa sababu ina matokeo mazuri, kwa lugha nyingine inasababisha matokeo mazuri. Na haramu imekuwa ni haramu ni kwa sababu inasababisha matokeo mabaya kwa mtu mmoja mmoja, lakini na kwa jamii ambayo inamzunguka. Kwa hivyo kanuni ya usababishi tumeona ni kanuni ya kimaumbile, lakini vile vile ni kanuni ya kisheria, kwa maana katika sheria zote za Mwenyezi Mungu tumeamrishwa tutende ili iwe vile vitendo vyetu ni sababu ya matokeo mazuri, visababishe tija nzuri. Lakini tulikomea katika kipengele muhimu, tukasema kwamba kama ambavyo maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Katika vyote alivyoviumba, masala ya mvua, masala ya upepo ukivuma huku na kule, masala ya sayari, kuna kusababishana, kuna kusababishana. Na kama ambavyo katika sheria unapoambiwa fanya usifanye, maana yake fanya kitendo ambacho kitasababisha mambo ya kheri, usifanye kitendo ambacho kitasababisha mambo ya shari. Kama ambavyo katika sharia pia iko hivyo hivyo. Wataalamu wamekuja katika jamii wakasema kuna wakati unamhukumu mtu mmoja kama yeye, lakini kuna vitendo vinavyoitwa vya jamii, vya umma. Vile vitendo vinaukokota umma na kusababishia mambo ya kheri au ya shari, yani husababisha matokeo ya kheri au ya shari. Kwa hivyo sisi kama umma tunaweza kupimwa na kanuni hiyo hiyo ya kwamba umma unaweza kusababisha mambo ya kheri au kusababisha mambo ya shari. Umma unaweza ukaibuka ukafanya mambo ambayo yakaupaza, ukanyanyuka, ukatajwa. Kama ambavyo umma unaweza kusababisha mambo mabaya yakaushusha, yakaufanya usiwe na utajo kabisa. Uwezo huo umma umepewa. Ndio tukaona mtazamo wa Ibn Khalduni, anasema kwamba umma nao unazaliwa, unaishi mazingira ya kabla ya ustaarabu, kisha unafanya mambo yanaunyanyua, unakwenda mpaka kufikia kilele cha ustaarabu. Hiyo ni hatua ya pili, kwamba jana umma ule ulikuwa unaishi maisha ya kuhamahama, hauna ustaarabu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukajikusanya, ukajijenga, ukajiendeleza mpaka ustaarabu ukakua, ukakua mpaka ukafikia katika kilele. Kisha anasema hivi, ukishafikia katika kilele, hatua ya tatu inayofuata ni kuporomoka. Sasa ule umma utashuka mpaka ufikie mwisho, sasa ukose ule ushawishi wa kimataifa, wa kijamii, kistaarabu. Kwa hiyo hatua ni tatu. Hatua ya kwanza ni kuzaliwa kwa umma ule. Hatua ya pili ni kustaarabika kwa umma ule. Hatua ya tatu ni kufa. Inabaki kuwa ni historia tu kwamba jana tulikuwa hivi, jana tuliathiri ulimwengu, jana tuliweza kustaarabika tukafikia hatua fulani. Hivi ndivyo anavyoamini Ibn Khalduni. Sasa katika kulifafanua hilo zaidi, yeye anaamini kwamba kama ambavyo mwanadamu katika maumbile yake ya kawaida anapitia hatua hizo, na umma vile vile au jamii inapitia hatua hizo. Vipi? Mwanadamu anazaliwa, kisha kilele cha mwanadamu ni kipi? Idha balagha ashuddahu, pale anapokuwa ni kijana barobaro mwenye nguvu, ana nguvu zote, nguvu ya kiakili, nguvu ya kimwili, ana uwezo wa kupambana, ni kijana sasa, ni barobaro, ana uwezo, pale ndio kafikia kilele chake. Baada ya ubarobaro na zile nguvu alizokuwa nazo, hapandi tena, huwa anashuka, nguvu zinaanza kumpungua, anakuwa sio yule tena. Ndio kama wengine wanavyosema kwamba hata kama alikuwa ni mbabe, sasa ukimchokoza hana zaidi ya matusi, labda akutemee na mate, kwa sababu hawezi kukunja ngumi, hawezi kupambana. Lakini kwa kuwa ni mbabe wa jana, ataishia kukutukana hata au akutemee hata mate. Lakini wakati ule sasa kile kilele cha nguvu zake kimefikia mwisho. Kwa hiyo ni hatua tatu: hatua ya kuzaliwa, hatua ya kufikia ubarobaro akawa ni kijana balagha ashudda, alafu hatua ya tatu sasa ni kuporomoka mpaka akatoweka. Sasa yeye anaamini kwamba na jamii au umma unapitia hatua hizo. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Na ukienda katika Qur'ani, katika marahili haya matatu, utagundua kwamba Ibn Khalduni alikuwa ni mwanafunzi wa Qur'ani na mitazamo yake kwa asilimia kubwa ameitoa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Nahli aya ya 70, anasema hivi: Wallahu khalaqakum, Mwenyezi Mungu amekuumbeni, thumma yatawaffakum, kisha anakufisheni. Nafikia wakati unaweza ukafa, na unaweza kufa ukiwa mdogo katika marhala ya kwanza, unaweza ukafa ukiwa kijana katika hatua ya pili, na unaweza ukafa ukiwa mzee katika hatua ya tatu. Kwa hivyo hutomtoa mwanadamu katika hatua yoyote katika hizi tatu, ima afe akiwa ni kijana, ni mtoto, au ni kijana barobaro, au ni mzee. Hatua ya tatu. Sasa Mungu anasema wallahu khalaqakum, Mungu amekuumbeni, thumma yatawaffakum, kisha anakufisheni. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umr, na katika nyie kuna anayetimiza marahili matatu, hatua tatu zote. Yuraddu ila ardhalil umr, anarejeshwa mpaka katika kufikia umri dhalili, yani anakuwa ni mtu mzima sasa, atawekwa juani, atarejeshwa ndani, atapelekwa haja au akajisaidia pale pale. Umri dhalili kabisa, hana uwezo wa kufanya tena kama alivyokuwa akifanya jana. Jana akiitwa ni mheshimiwa, akitembea kwa mbwembwe, akitia mikono mfukoni huku anatembea, akizungumza kwa madaha, lakini amefikia umri wa udhalili kiasi kwamba hana fursa ya madaha na mbwembwe. Yalla yalla, akiweza kunyanyua mguu wake, sasa mbwembwe atazitoa wapi? Kule kunyanyua ni mtihani. Sasa anaweza kubebwa, anaweza kusafishwa sehemu zake za haja zile, kutafuta maneno, anasahau pia mambo. Mwingine anakwenda anasahau mpaka wanaye na watu wa karibu. Sasa ni umri dhalili. Kwa hivyo kuna wanaofikisha umri huo. Mungu anasema thumma yuraddu, anasema wa minkum, na katika nyie kuna anayerejeshwa katika ardhalil umri. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umr, na katika nyie kuna anayerejeshwa mpaka akafikia katika umri dhalili kabisa. Kisha Mungu anasema likaila ya'lama ba'da ilmin shay'a, ili afikie umri ambao hatojua chochote baada ya kuwa alikuwa na ilmu. Yani alikuwa na maarifa zamani, alikuwa ni profesa, alikuwa ni allama, alikuwa ni shekhe mkubwa, lakini anafikia mahala anasahau, hana uwezo tena wa kutambua. Kwa hivyo ili afikie hadi ya kuwa hana ilmu wala maarifa baada ya kuwa alikuwa na ilmu na maarifa. Kisha Mungu anasema inna Allaha alimun qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ilmu na ni mweza. Hii ni aya ya 70 katika surati An-Nahl. Suratu Rum aya 54, Mwenyezi Mungu anasema hivi: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbeni kutokana na udhaifu, maji dhaifu kabisa, sperm, kiumbe dhaifu kabisa, kiini dhaifu kabisa, kama tulivyosema kimetoka katika njia pia dhalili, njia ya najis, kikaingia katika njia dhalili vile vile ya najis. Ndio kile tunachosema pakawepo na sperm race, kikaenda mbio, kitu dhalili, dhaifu, dhaifu sana, kiasi kwamba kwa macho hatuwezi kukiona. Kakuumbeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min dha'fin, kutokana na kitu dhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya udhaifu akajalia nguvu, uwezo, akawa mtu mzima, anaweza kutembea kama tulivyosema, ana mbwembwe, ana madaa, ana uwezo wa kutenda. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybatan, kisha baada ya kuwa ana nguvu huyu, akamtoa mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu katika ule uwezo wake na nguvu zake, nguvu za mwili na nguvu za akili, akampeleka katika udhaifu, uzee na mvi. Mtu akakongoka kabisa, akawa ukimtizama sura sio ile ya ujanani, akabaki tu kujisifu kwamba mimi zamani bwana, mimi zamani bwana. Kama ni kijana anasema mimi zamani jana tu wanawake walikuwa wakiniandama mimi, wakinipenda. Mwanamke kashazeeka, hakuna ambaye anamvutia, anabaki tu historia.
Wakimcheka magego yake, anasema mimi zamani nilikuwa mrembo sana, mimi zamani nilikuwa navutia sana, mimi wanaume walikuwa wakigombana kwa ajili yangu. Anajisifu tu yale ya zamani, lakini mwanaume gani anaweza kuvutiwa naye? Hakuna. Kwa sababu tayari sio udhaifu tu wa mwili, na ngozi imekuwa dhaifu, haiwezi kusimama juu ya mifupa. Hivi ndivyo mwanadamu alivyokuwa, na sote tunapitia katika njia hizo. Na ukitaka tizama picha zako wewe sasa hivi na miaka 40 na 50, tizama ujanani, sio? Utaona kuna kengele fulani Mungu anapiga katika uso wako, katika mwili wako, utakwenda mpaka utarukuu kama ulivyokuwa katika tumbo la mama yako, kwamba ulikuwa umepinda, sasa utapinda, kunyanyuka huwezi. Sasa lengo la kusoma aya hizi ni kutaka kusema kwamba Ibn Khalduni ametoa wazo lake la kukua kwa jamii katika aya za Qur'ani kama hizi, na kusema mwanadamu anapitia marahili hivyo hivyo, na kwa kuwa anapitia hivyo kama jamii, kwa hivyo ustaarabu unazaliwa, kuna zama za kabla, kisha unazaliwa mpaka unakomaa, kisha unakufa. Na lugha alotumia, na taban amesema ni jambo hatmi la lazima, yani haliepukiki. Katika maneno alosema amesema wahiya min al-amrad al-muzminati, hali hiyo ya umma kuanguka sasa ni katika maradhi ambayo hayatibiki ya lazima, kwamba lazima umma ufikie mahala uanguke. Min al-amrad al-muzminati allati la yumkinu dawauha, ni maradhi, kuanguka kwa umma ni maradhi hayawezi kutibika, wala irtifauha, wala kuondoka, lima annahu tabi'i, kutokana ni ya kimaumbile, yani ni kitu naturally lazima kiwepo. Kwa hiyo akasema hivi, jamii inapitia katika zama za kwanza ambazo ni kizazi cha mabedui, jilul badawa, wanaishi nomadic life. Hiyo ni jilul badawa, wanahamahama, hawajajikusanya bado. Kisha baada ya muda wanaendelea, wanaingia katika jilul hadhara, hatua ya pili, zama za ustaarabu, yani wanajikusanya, wanaishi pamoja, kisha wanajenga mji, wanaendeleza lugha na mashirikiano yao, wanaweka sheria, wanaweka kanuni mbalimbali zinazowatawala, wanakuwa na dini au ideolojia, itikadi ambayo inawaongoza. Hiki ni kizazi cha nini? Cha zama za ustaarabu. Jana walikuwa katika nomadic life, sasa wako katika permanent life settlement, wanaishi mahala ambapo ni pakudumu. Sasa anasema kile kizazi cha tatu kwa mgawanyo wake, anasema ni jilu tarafi. Sasa ni kizazi cha israfu, ubadhirifu, starehe na matumizi mabaya ya mali na watu kutokuwa na nidhamu. Anasema ni lazima wafikie hapo. Ukilitizama hili lina ukweli kiasi kikubwa sana, na kila ukisoma hadhara zote, staarabu zote, kawasome Wagiriki, kasome Warumi, soma hata Waislamu walipofika Ulaya walifanya nini? Walifanya jitihada zote mpaka wakafikia kinachoitwa Golden Age. Sasa wamestawi, wako katika kilele sasa, hakuna anayezungumza ila kuwasifu wao, wakaghururika. Innal insana la yatgha an raahu staghna, mwanadamu huvuka mipaka anapoona amejitosheleza. Watu wote wakawaona nkibla pale. Sasa starehe zikaanza, ikawa watu sasa hawajali tena raia, hawajali tena kuisimamia dini. Ikafikia mahala mpaka sasa wanapigana wao kwa wao, tofauti za Waarabu na wasiokuwa Waarabu katika utawala. Mambo yakaenda mpaka ikafikia mahala sasa wakapoteza ile hadhi yao, ndio kuporomoka. Na mara nyingi mimi hufikiria hili kwamba unaweza ukalipima hata katika maisha ya kawaida. Umezaliwa wewe si tajiri, ni mtu unayetafuta, umeanza maisha, ukapambana kwenda mbio, pengine unaendesha bodaboda, unaendesha bajaji, unakwenda mbio, alafu unajifikiria wewe na wanao Umekwenda mbio, kesho umejenga, kesho umefanya hiki, kesho kutwa umefanya kile, mashaallah umefikia mahala. Na mara nyingi miaka 40, 50, 60, sasa unajiona kwamba jitihada zangu zote sasa nimefikia mahala, alhamdulillah. Unakwenda wewe mpaka unafikia mahala unachunga mali yako, kesho unaondoka, yanaingia marhala ya tatu. Jana hukuwa nazo, leo umezipata, umeondoka. Baada ya kufikia kileleni, mtoto anakuja kurithi, zamu yake inakuwa ni ya kuporomoka tu, sio ya kupanda tena. Na aghalabu hutokea hivyo kwamba yeye sasa anaendekeza starehe, hana uchungu wa kutafuta, hajui namna ya kukusanya, amelelewa katika mazingira ya kutumia zaidi. Sasa anaanza kwenda kwa fujo kiasi kwamba yule ambaye mkijua alikuwa ni mwana wa tajiri mjini anakuwa dhalili wa mji. Si kwamba hakuwa nazo, ni kwa sababu yeye alipozipokea hakuendeleza kuelekea katika kilele, yeye ilikuwa tayari amefika, na kwa kuwa alikuwa tayari amefika, safari ilikuwa ni ya kuporomoka sasa, sio ya kupanda tena, kwa sababu tumesema kwamba ukishafika kileleni hakuna kilele baada ya kilele. Allahumma illa yeye abebe dhana ya kwamba safari bado, mzee kanifikisha hapa, lakini sio mwisho, safari bado. Basi atakitafuta kilele bado, atakwenda mbio, na pengine utasema huyu baba yake ndio aloanza, sio? Lakini unavyomuona hivi sio yeye, baba yake, kwa sababu hakuamini kwamba amefika kileleni. Atakwenda mbio mpaka na yeye pengine ifikie mahala pawepo na kizazi ambacho kitaona kimefika kileleni, kikaanza sasa kutumia bila kufikiria, kikaendekeza starehe. Hatimaye sasa inakuwa ni zamu ya kuporomoka. Sasa nachotaka kusema ni kwamba kuporomoka kwa ustaarabu wa Waislamu hakuna wa kulaumiwa zaidi ya Waislamu wenyewe, sio Mungu. Sio Mungu, ni wao wenyewe walifikia mahala wakaona wamefika. Sasa kilichofuata ikawa ni kuporomoka. Sasa hebu tutizame pamoja aya tuliyoisoma mwanzoni mwa darasa letu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha aradna an nuhlika qaryatan, tukitaka kuangamiza mji, kwamba huu mji sasa umefikia mahala tunataka kuuangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ina mambo mengi ya kujadili. Hawezi kutaka kuangamiza mji kwa sababu tu ametaka. Lazima iwe mji ule unastahili kuadhibiwa. Yaani Mungu hauadhibu mji mpaka uwe unastahili kuadhibiwa. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu hawezi kuupandisha mji akaunyanyua au nchi mpaka nchi ile istahiki kunyanyuliwa. Kwa hivyo kuna kustahili na kustahiki. Ikistahili kudhalilishwa na kuangamizwa, itaangamizwa ile miji. Ikistahiki kunyanyuliwa na kukwezwa, itanyanyuliwa. Na hiyo ni kanuni ya Mwenyezi Mungu. Anayetengeneza sababu za kuwa juu na kujenga heshima ni wewe mwenyewe. Mungu yeye anakusindikiza kule ulipo khiari wewe. Umekhiari njia hii, Mungu anakusindikiza. Kwa lugha nyingine anakupa asbabu za kufikia kule unapotaka. Ikiwa ni kwa khairi utafikia katika khairi, ikiwa ni kwa shari utafikia kwenye shari. Na ndio tukasema wakati fulani kwamba hii kanuni ya usababishi ni rahisi sana kueleweka, kwa sababu ndio maisha yetu ya kila siku. Umekusudia kwenda Kisongo, unakwenda njia hii, sio? Lakini huwezi ukasema kwamba ninamtegemea Mwenyezi Mungu mimi na ninamwamini Mwenyezi Mungu na mimi ni mcha Mungu na mimi ninataka kwenda Kisongo, ukapitia njia hii ukasema nitafika kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu. Utafika? Na taban kila unapoongeza spidi ndio kila ambavyo unapotea zaidi, sio? Sio kwamba unafika Kisongo, kwa sababu kanuni ni hizo, na ni kanuni ya kiakili kabisa. Kanuni hii inakusanya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mradi ametekeleza ule utaratibu. Sasa Mungu akitaka kuadhibu watu anasema hivi, amarna mutrafiha, huwa tunawaamrisha wale waovu wa mji ule, fafasaku fiha, kisha wakafanya uharibifu, fahaqa alaiha alqaul, wakishafanya uharibifu Ile kauli fahaqa alaiha alqaulu, wakathibitikiwa na kauli ya adhabu. Yani ile kauli ya adhabu sasa itakuwa ni stahili yao, ni stahili yao, wanastahili, kwa sababu Mungu hafanyi ila mpaka watakapostahili. Lakini amewaamrisha Mungu kwamba wafanye maovu. Neno amarna sio kwamba Mungu ametoa amri fanyini maovu ili niwaadhibu, kwa sababu inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na wema, wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, yeye anakataza maovu, anaamrisha mema. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Kwa hivyo nini maana ya kwamba tunawaamrisha waovu wa mji ule ili wakishafanya uharibifu sasa mji ule uwe unastahili kuadhibiwa, kisha tuuadhibu? Maana yake ni kwamba tunawaachia asbabu za maovu ambayo wao wanayataka tangu hapo. Yani zile njia za kuyaendea maovu tunawafungulia, zile kanuni tulizoziweka za kusababisha maovu zinakuwa wazi, wakiyaendea wanastahili adhabu baada ya hapo. Si kama tunaelewana? Lakini katika kulielewa hili zaidi, tutizame hadithi. Nimeona kama hadithi hii inaweza kutafsiri zaidi maana hiyo. Hadithi mashuhuri tunaifahamu sote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia Waislamu, anawaambia hivi: la ta'murunna bil ma'rufi, nyie mtaendelea kuwa mnaamrisha mema, kwa sababu kuamrisha mema kunaizuia jamii kuendelea kuingia katika maovu. Yani ni hirizi, ni hifadhi. Kama hakuna kuamrisha mema, maana yake ni kwamba jamii yoyote atakapoenda katika maovu akaharibu, hakuna anayemwambia usifanye, sio? Hakuna anayemzuia. Sasa ina maana kwamba jamii inaelekea katika maangamizi. Sasa Mungu anasema kupitia Mtume, la ta'murunna bil ma'rufi, mtaendelea kuwa mnaamrisha mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na mtaendelea kuwa mnakataza maovu. Kisha anasema au, yani ikiwa hamtofanya hayo, hamtoamrisha mema, hamtokataza maovu, la yusallitanna Allahu alaykum, Mungu atakutawalisheni, yani atamtawalisha juu yenu. La yusallitanna Allahu alaykum shirarakum, Mungu atawatawalisha juu yenu wale waovu wenu. Yani yule mtu muovu kabisa ndio atatawalishwa, ndio atakuwa mtawala, ndio yale amarna mutrafiha, sio? Yule muovu ndio atakuwa sasa ametawalishwa. Lakini aliyesababisha nani? Ni nyie jamii kuwa hamkuamrisha mema, hamkukataza maovu, mlifungua njia wenyewe. Kwa Mungu anasema kwamba atawatawalishieni yule muovu wenu, shirarakum, yani yule muovu kabisa, anajulikana fulani ni muovu, sasa huyu ndio Mungu atamweka pale. Lakini aliyesababisha ni nani? Sio Mungu, ni kanuni ambazo zipo, nyie mnaweza kuamua asiwe. Fala yasumunakum su aladhab, kisha atakuadhibuni adhabu mbaya, maanake atakudhuruni, atakufanyeni mambo ambayo yana madhara. Mkishapata mambo yenye madhara, sasa mtaanza kurealize kwamba mambo mbona yako hivi, ni wapi tumeharibikiwa. Wakati huo sasa mnataka kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari mko katika hali mbaya, sio? Mungu anasema kupitia Mtume, anasema hivi, ikishakuwa hali kama hiyo, thumma yad'u khiyarukum fala yustajabu lahum, kisha wale wema wenu wataanza kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu awaondolee shari hiyo, kisha hamtoitikiwa zile dua. Mungu hatoitikia japokuwa wanaomba ni khiyarukum, ni wema wenu, ni wazuri wenu, lakini dua yenu haitokubaliwa. Kisha Mwenyezi Mungu kupitia Mtume anasema hivi, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhaunna 'anil munkar, mtaendelea kuamrisha mema, mtaendelea kukataza maovu, au La yab'athanna Allahu alaykum man la yarhamu saghirakum wala yuwaqiru kabirakum. La kama hamtoamrisha mema na kukataza maovu, Mwenyezi Mungu anasema atamtuma. Kumtuma si lazima amtoe mbinguni, yani yule aliyokuwa baina yenu, kwa sababu hata mtume alikuwa baina ya watu wa Maka alitumwa, sio? Yani atamtuma katika nyie mtu, anasema ambaye hawaonei huruma wadogo wenu wala haheshimu wakubwa wenu. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa nini maana ya ile aya? Hiyo ndio maana yake, kwamba maangamizi ya ustaarabu wa watu yanatokana na vitendo vya watu wenyewe. Pale watakapoamua kuwa hawaamrishi mema, hawakatazi maovu, watakuwa wamefungua milango ya shari. Mungu atawatawalishia mtu muovu ambaye atawafikisha mahala. Adhabu ya Mungu sio lazima ishuke kama mvua. Pindi anaposema fahaqa alaiha alqaulu, kwamba watathibitikiwa na kauli ya adhabu. Sio lazima adhabu ya Mungu iwe itashuka au ni ukelele kama walivyofanya wengine. Adhabu ya Mungu ni yale maisha yenu tu, kwa sababu Waswahili wanasema fimbo ya Mungu haina sauti. Fimbo ya Mungu inapokuja haina sauti. Kwa hivyo unaweza ukaishi katika adhabu. Kwa mfano umma wa Kiislamu leo hii sio umma wa jana, hali yao si hali ya jana. Ikifikia mahala kwamba ukipita mahala wewe ni mtu dhalili tu, hupewi nafasi ya kiuchumi, nafasi ya kisiasa, kijamii vile vile huna nafasi, wewe ni mtu wa chini tu. Umefikia mahali pengine ukiingia tu na kanzu yako na ndevu zako kwenye ndege, watu wanasema hapana, kama huyu bwana yuko hapa si hatuendi. Na ishatokea namna hiyo, hasa wakati ule mambo ya ugaidi yamepamba moto, kwamba watu wamefika airport, wamekaa washangaa, imefikia muda wa kupanda ndege, wanamuona jamaa huyu, kumbe tuko naye huyu, sisi hatuendi. Sasa shirika na makampuni ya ndege yakitizama ni mtu mmoja, alafu umma wanasema hatuendi, basi inamzuia yule bwana. Sasa huo ni udhalili, sio? Lakini ukiutizama historia yake, kuna sehemu kubwa ya mchango wa yule aliyezuiwa. Alijenga taswira gani kwa jamii inayomzunguka mpaka jamii simkubali, ili hali Uislamu ni kuishi mahala ukakubalika. Kwa hivyo adhabu ya Mungu si lazima ishuke kama mvua, si lazima iwe ni ukelele na sauti asikia, au pawepo na tetemeko au mafuriko. Inawezekana kabisa yale maisha yako na dhiki unayoipata kuwa ni adhabu tosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nadhani hayo tutakuwa tumeelewa katika maelezo ya Ibn Khalduni. Kwa hivyo Ibn Khalduni anaamini kwamba tukishafikia mahala sasa tukakosa akhlaqi, tukakosa maadili, lazima tuanguke, tukiwa ni Waislamu au si Waislamu. Yale yote tuliyozungumza ya nchi za kimagharibi kwamba imefikia mahala kwamba zinaa ni halali kwao, wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, ufisadi wa kila namna, sio ishara nzuri ya kuendelea katika ustaarabu wao, kwa sababu Waislamu pia walifanya mambo ya ovyo yakawaangusha, uchafu ukawa ni kitu cha kawaida katika jamii zao. Haya mambo yanaangusha heshima ya jamii na kuvunja ustaarabu wao. Ndio mshairi wa Kiarabu akasema, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika umma wowote ule unabaki kwa akhlaqi zake, kwa maadili yake, ndicho kinachoubeba ule umma. Ikiwa yale maadili yametoweka, na wao watatoweka. Sasa maadili ni nini? Maadili ni utu, maadili ni wanadamu. Yaani wewe huwezi kuyatafuta maadili kwa wanyama wala kwa wadudu wala kwa ndege, na kile kinachofanyika kwao ni kitu cha maumbile, hawana namna ya kukiuka. Maadili huitwa maadili pale mtu anapoweza kufanya kinyume chake, anaweza kufanya hivyo au asifanye hivyo, na hapo ndipo pana kiini cha ustaarabu. Kwa hivyo kiini cha ustaarabu kiko katika maadili ya mwanadamu, kule kusema hili halifai, hili linafaa. Akikosa hilo, basi anaporomoka. Sawa sawa ikiwa mwanadamu yule ni jamii, ni umma au ni mtu binafsi, hata wewe unaweza kuporomoka kwa maadili. Ndio leo hii mtu anaweza kwenda kushtaki kwa kusema nimevunjiwa heshima, nimevunjiwa heshima yangu, nimetukanwa, nimedhalilishwa, nimetamkiwa mambo ambayo sistahiki kufanyiwa hivyo, kwa hivyo heshima yangu imevunjwa. Maanake ni kwamba mwanadamu anahitajia heshima, anahitajia aonekane kwamba ana utu, hapendi kuonekana kwamba hana utu, kwa sababu hiko ndo kitu kinachomtofautisha baina ya mwanadamu na vilimwengu visivyokuwa walimwengu. Kwa hivyo ukilipima hilo la Ibn Khaldun utaliona katika maisha ya mwanadamu lina ukweli kiasi kikubwa sana. Sasa kwa nini staarabu zinaanguka? Ni vitu gani vinachangia zianguke? Swali la kabla ya hapo ni vitu gani vinachangia staarabu zikue? Hili tumelizungumza, liko katika zile nguzo za ustaarabu, kwamba wanadamu huanza kuishi maisha ya kijamii kwanza, wakachukuana, wakaishi maisha ya kijamii, wakawa na sheria, wakawa na kanuni, wakaendelea katika sanaa mbalimbali ikiwemo sanaa ya lugha, wakawa na namna za kuzungumza za kistaarabu, lakini wakawa na itikadi au ideolojia inayowabeba. Haya mambo yanasababisha ustaarabu, tumeyaelezea tulipoelezea nguzo za ustaarabu. Lakini mambo yanayosababisha ustaarabu uanguke, binafsi unaweza ukayafikiria, lakini namba moja ni hilo tulosema, kuporomoka kwa maadili ya watu. Sasa wakiwa ni Waislamu, wasiwe ni Waislamu, maadili yakiporomoka na ustaarabu unaporomoka. Katizame sasa katika nchi zetu hizi, tizama pwani yetu, ustaarabu upo haupo? Kwa lugha nyingine, maadili yapo au hayapo? Unaweza ukapima ukasema hawa Waswahili sasa wako katika ustaarabu au ustaarabu wa jana ulikuwa ni bora kuliko wa leo. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa hali hii wanaendelea kuporomoka. Waislamu tujipime, tusitizame wengine, tujipime wenyewe kwamba maadili yapo baina ya Waislamu. Nchi za Waislamu duniani zinaweza kusifika kwamba ni nchi za watu wenye heshima, wenye utu, wenye maadili. Tujipime sisi wenyewe katika jamii yetu hii kwamba je, swala inaweza kutukataza maovu? Je, walevi Waislamu wako kiasi gani? Kuna bwana mmoja akizungumza kwamba ni mfanyabiashara wa ulevi, kwamba mwezi wa Ramadhani hakuna biashara. Yaani ule ulevi mwezi wa Ramadhani hakuna biashara yake. Sasa unajiuliza ni kwamba ni wasiokuwa Waislamu wameamua wasilewe Ramadhani, au Waislamu wenyewe ni wateja wazuri, lakini kwa kuwa wamebakiwa na chembe chembe za dini yao mwezi wa Ramadhani, basi wanaogopa kulewa mwezi wa Ramadhani. Basi angalau Ramadhani wanajizuia, kisha wengine wanalalamika hakuna biashara. Na ajabu ya Waislamu kwenye pombe, sijui kwa nini, kwa sababu Muislamu yuko tayari asile nguruwe kwa namna yoyote ile, hata kama haswali, lakini pombe ni kitu cha kawaida. Wanakunywa pombe, wanakwenda klabu za usiku, starehe zote baada ya Ramadhani utaona zimeibuka. Na Waislamu ni wahusika wakubwa. Uzinifu baina ya Waislamu, nani anaweza kusema hakuna? Wizi, utapeli, ulaghai na tabia nyingine zote, madawa ya kulevya. Katizame vijana wetu, kuanzia bangi na hayo mengine mabaya. Familia zetu, hatuzungumzi mtu mwingine, familia zetu, kuna mtu familia yake haijaathirika na madawa ya kulevya? Kuanzia haya tunaosema sigara kubwa mpaka yale ambayo ni ya hatari zaidi ya kujidunga, wapo katika familia zetu, sio? Sasa kuna maovu gani ambayo sisi hatuna, alafu tunataka tuwe juu kwa namna gani? Yoyote atakayefikia mahala akaporomoka kimaadili, lazima vile vile kijamii, kistaarabu atakuwa ameporomoka. Sawa sawa ni mtu mmoja mmoja au ni umma, ni jamii. Kwa hivyo maadili yakikosekana, Yanaifanya jamii iporomoke, kwa sababu hakuna, tumewahi kusema hakuna starehe, hakuna kitu kinachogharimu watu kama starehe. Na starehe huwa inawapeleka watu wakaacha kufikiria mambo ya msingi. Yaani ukitawaliwa sana na starehe, huna muda wa kufikiria mambo ya msingi. Tumeona mwaka 2002 pale Ramallah, Palestina, Mayahudi walipoteka mji wa Ramallah, walichokifanya walichukua stesheni za TV wakaanza kurusha picha za ngono, kuwavunja Mapalestina kusimama kupambana. Kwa sababu ikiwa akili yako inafikiria starehe tu, itafikiria maendeleo saa ngapi? Ukiwa ofisini unafikiria starehe, ukiwa una drive una starehe, ukiwa umelala starehe, ukiwa katika kazi zote unafikiria starehe. Nafasi ya kufikiria kubuni mambo ya maendeleo inakuwa hakuna. Kwa hiyo umma uliobobea katika starehe hauwezi kunyanyuka, utaanguka tu. Na starehe zikifikia mahala pa uraibu, mtu akawa na addiction, sasa mtu yule ndo amekwisha. Katizame duniani wasanii wangapi na watu wangapi maarufu waliokuwa matajiri wakubwa, kisha wakaingia katika starehe wakafilisika. Na mifano iko hai, hatutaki kutaja, sio? Alikuwa ni mwanamuziki maarufu sana, vyombo vya habari vinataja utajiri wake na mali yake. Alikuwa ni mchezaji mpira mzuri sana maarufu duniani, akawa tajiri mkubwa, mnawafahamu wale. Akaingia katika uraibu, namna alivyoporomoka. Alikuwa mwanandondi mashuhuri sana, akakusanya mali nyingi, kisha akaingia katika starehe, namna alivyoondoka maskini. Sasa starehe zinatia umaskini, zinamfundisha mtu kutumia zaidi kuliko kuzalisha. Katika hali ya kawaida, umma ukifikia mahala sasa masurufu yake makubwa yakawa katika mambo ya starehe. Ufaransa imepitia historia hiyo, ikawa watu wake hata ukiwataka wewe waonyeshe starehe ndio utawapata, kwa sababu wamebobea katika starehe, hawajui ila starehe tu, wale hawawezi kuamka na hawawezi kuendelea. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza, kwamba ikiwa umma umebobea katika starehe na umepoteza maadili, ule ustaarabu lazima utaanguka. Nukta ya pili ni yale mapambano ya ndani kwa ndani baina ya watu wa jamii husika. Na hili litizame kuanzia staarabu ya Wababeli, ya Warumi na hata ya Waislamu, kwamba Waislamu walipokuwa Spain kule Ulaya, namna walivyogawana, namna makundi ya Waislamu na uadui baina yao yalivyokuwa, lazima umma uanguke. Ibn Battuta katika mambo anaosimulia ni kwamba alipokwenda Makka, manake alikuwa ni mtu traveler, alikuwa ni mtu rahalun. Alipofika Makka wakati wa swala, anasimulia kwamba palikuwa na jamaa nne. Si ile Alkaaba ina pembe nne, kwa kuwa na jamaa nne wakati wa swala. Jamaa ya kwanza Maliki ndo imamu, alafu Mashafi wana jamaa yao, Mahambali wana jamaa yao, na Mahanafi wana jamaa yao. Wakati wa swala ni ule ule, lakini kuna salatul jamaa ngapi? Nne. Kwa kuwa Alkaaba ni ile aliyokuwa kaskazini, kusini na pande zote zile, anaelekea Alkaaba. Sasa wakagawana zile kuta nne, kwamba kila ukuta una imamu. Unatizama madhhabu yako ni yepi, unaswali jamaa yako pale, alafu umma huo unahitajia uwe umeendelea katika hali kama hiyo. Hakuna ile trust hata ya kuswali nyuma ya mwingine. Umma wa Kiislamu ulipitia hatua hiyo ukaanguka. Ukitizama wenzetu kama hawa Warumi, ilitokea mahala wakagawanyika, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Waislamu walipokuwa Spain, inafikia mahala katika mji alokuwa yeye ni gavana, anatangaza kwamba yeye sasa ni mtawala huru, hataki kuingiliwa. Yani si kuna magavana katika kila miji au mikoa, kisha kuna central government ambayo inawasimamia wote, dola ya Waislamu.
Inafikia mahala anasema sasa mimi kuanzia sasa hivi sipeleki kodi wala siwajibiki kwenu. Huu ni utawala unaojitegemea, anajitenga na wengine. Pakawepo na vidola vidogo vidogo na mamlaka ndogo ndogo, kiasi kwamba yule adui wa nje akirudi nyuma anawakuteni nyie dhaifu, na ile dola yenyewe inakuwa haijaridhika nyie kujitenga, inaamua kupambana na nyie vile vile. Katizameni kwa mfano shirikisho la Sovieti limeanguka kwa kila mmoja kuamua kwamba mimi bwana sitaki. Wakajitenga hao nchi vile kina Stanistani wale wengi wakajitenga, Urusi ikabaki ni hiyo Urusi tunayojua. Leo hii Marekani zile states zote zikiamua kuamka tu kuanza kudai, japo kuna wanaopigania pigania kwamba sisi tunataka kuwa huru, sheria hii hatuipendi. Ikifikia mahala, japokuwa baadhi yao wana sheria zao peke yao pasina sheria za jumla, lakini zile states zikianza kuibuka, kila mmoja akataka awe huru, kutakuwa na United States tena? Lazima itaanguka, sio? Kwa hivyo ikiwa hakuna umoja baina yenu, hakuna kuvumiliana, kila mmoja anataka kuwa huru na asiingiliwe na mwingine, asishirikiane na mwingine, staarabu nyingi zimeanguka kupitia njia hiyo. Na umma wa Kiislamu utizame kwamba ikiwa tumewekeana mipaka kwamba hakuna kuingiliana, hakuna hata kushirikiana katika mambo ambayo kiasli tunashirikiana, yani kiasli mambo hayo hayana mushkila, lakini tutoke nje ya umma wa Kiislamu, umma wa mwanadamu unashirikiana katika ustaarabu. Tumesema ustaarabu huu ni ustaarabu wa nini? Wa mwanadamu. Kuna mambo ya kistaarabu ambayo sisi sote hatutofautiani. Angalau basi tukubali kwamba katika jambo hili ubinadamu unatuunganisha. Hapa hakuna haja ya kutengana. Utamuita we kafiri, unakula nguruwe, unakunywa pombe, basi hauna kheri yoyote. La, kuna mambo ambayo ni ya kheri ambayo tunaweza kushirikiana na mtu huyu. Kuna mambo ambayo tunaweza kuishi pamoja sisi kama wanadamu. Tunaweza kufanya biashara. Biashara ni makubaliano, unauza, unanunua, hakuna athari ya kidini. Na ndio baadhi ya wanadini walipokosea wakamuita mtu kwa kuwa mkafiri, mlevi, mtu wa motoni, kwa hivyo wakafunga milango. Huo sio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo ambayo aliyachukua kwa wengine ni mbinu hata za vita, kwamba huyu Salmanul Farisi ametoka kule kwa Waajemi. Waajemi si Waislamu, lakini leo hii yeye ni Muislamu, anaishi na Waislamu. Umefikia wakati wa vita, Waislamu wanapigana na maadui zao. Salmanul Farisi anamwambia Bwana Mtume, sisi kule kwetu tulikuwa tukivamiwa katika miji yetu hivi, tulikuwa tukichimba mahandaki. Yani tunachimba mahandaki kuzunguka mji, inakuwa ndiyo ngome. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema kwamba nyie kule mlikuwa ni mushrikuna na ni mbinu za kikafiri, msizilete huku katika Uislamu. Mtume hakusema hayo. Mtume alikubali na Waislamu wakaamrishwa kwa ushauri ule, na vita vyenyewe vikaitwa kwamba ni vita vya Khandaq, kwa sababu wa ushauri wa mtu ambaye hakuwa Muislamu wakati wanatekeleza hayo, kwa sababu hili jambo hili ni ubunifu wa kibinadamu, ni mikakati ya kivita, ni jambo ambalo linaashiria ustaarabu wa watu katika vita. Kwa hiyo likapokelewa lile na mengine mengi ambayo katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyachukua kwa wengine akayatekeleza, na baadaye yakavalishwa vazi la Kiislamu, yakawa ni ya Kiislamu. Kasomeni muone kwamba hata Wajapani waliibuka vipi. Watu wamesafiri wakalipiwa na nchi, wakaenda kujifunza tu kwamba wenzetu wamewezaje kutengeneza mashine, kwa sababu ugunduzi wa mashine ilikuwa ni hatua kubwa sana katika maendeleo ya mwanadamu, katika ustaarabu wake. Mashine ile itasukuma gari au itasukuma chombo gani, chochote kile, ni kwenye gari, ni kwenye kiwanda au ni kwenye nyumba, ili mradi ni mashine ambayo inazalisha nguvu fulani.
Mwanadamu alipoweza kuzalisha mashine, kutengeneza mashine, ilikuwa ni hatua kubwa sana kuelekea maendeleo. Sasa hawa wanasema kwamba hawa tunatofautiana nini? Wameweza kugundua mashine, ili na sisi tuweze kupambana nao, tuwe sawa sawa, lazima tujue namna ya kutengeneza mashine. Nchi zilisafirisha watu, mtu amekwenda kusoma kujua tu namna gani ya kutengeneza mashine, anarudi katika nchi yake, rais wa nchi ndio anampokea, anapewa heshima zote katika ikulu. Huko nyuma ya ikulu ndio anapewa eneo la kuendeleza ile shughuli nyuma ya ikulu, kwa sababu ya kuheshimu kwamba ustaarabu wa wengine na ugunduzi wa wengine unaweza kutusaidia sisi. Anapewa himaya zote, analindwa kwamba ni hazina, kwa sababu huyu mtu aliyokwenda akasoma leo akitoweka tumepoteza. Nyie hamjaona kwa nini Israeli imekuwa ikiua mara kwa mara wale wataalamu wa nyuklia wa Irani? Unafikiri kwa nini inawaua? Inawaua kwa sababu katika mabongo yao wanamiliki teknolojia. Lakini je, wameizalisha wao? Wamekwenda wamesoma Urusi, wamekwenda wamesoma pale, wamekusanya huku na kule, alifu na b na nini, wakatengeneza alfabeti kamili, sio? Sasa kwa kuwa wamesoma, wana uwezo ule kwa kusoma kwa wengine, serikali inawalinda, inatizama kila wanapokwenda, kwa sababu wanaamini kwamba hiki tulichokipata kwa wale ni siri ambayo inaweza kutusaidia tukawa katika level yao. Kwa hiyo huwezi ukafikia mahala ukakataa kuiga mambo ya wengine. Waislamu wana historia ya kukataa ya wengine. Katika dola ya Uturuki ilifikia mahala baadhi ya Waislamu wametengeneza vyombo vya kuweza kufuatilia sayari mbalimbali na kutizama. Anakuja mtawala anadai kwamba anajua Uislamu sana, anawaambia hii ni unajimu tu kama unajimu mwingine. Anaamrisha vyombo vyote vivunjwe kwa kuamini kwamba huu ni unajimu kama unajimu mwingine. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuiga kwa wengine na kwamba tuchukue yale ambayo ni ya kistaarabu ya kibinadamu ili yaweze kuleta ustaarabu wetu, na hakuna ustaarabu bila kujifunza kwa wengine. Tutakomea hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.